Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
WEEZDOM, mimi nina swali. Wakati ambapo uliamua kwamba sasa napeana handshake na Bahati, ilikuwa ni wewe mwenyewe kutoka kwenye moyo ama kuna vitu ambavyo vilikushurutisha kuweza kupeana handshake? Ama ulihisi guilty baada ya kumweka wazi na kumwanika?
Sikuhisi guilty sababu siwezi regret chochote ambacho nishaizungumza. Unajua mimi ni mtu akili timamu. Kwa hivyo hakuna wakati niliongea ni kama nimechizi. Lakini kama binadamu inafika mahali unajiuliza naendeleaje? Unaona? Alafu ukiangalia sisi sio wasanii tu, sisi ni wasanii wa Injili, we are gospel ministers. So wakati tuna preach love, lakini sisi wenyewe hatu practice love, sio fiti, unaona?
Inakuwa sio fresh. Okay.
Na mtu mmoja wa kwanza ambaye ameishi amepinga kukosana kwangu na Bahati, amekuwa akiambia Bahati na amekuwa akiniambia ni mamangu mzazi.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sababu amekuwa anaongea na Bahati hizi siku zote
Akamwambia sifurahishi na hii kitu.
na amekuwa akiniongelesha pia.
Sasa mimi nina swali. Baada ya handshake mtafanya kazi tena pamoja? Utarudi EMB?
Unajua siwezi kurudi EMB kwa sababu mimi sikusikizana na Bahati for beneficial ambitions, unaona. Mi nimesikizana na Bahati kwa sababu ni ndugu yangu na tumetoka mbali, na mimi niko kwenye label, mi niko Genius Records.
Aha. So mtafanya kazi pamoja? Aha. Kuna uwezekano kazi ya pamoja?
Kazi kimziki lazima tutafanya sababu ilipangiwa tangu kitambo.
Okay. All right.
Na kitu ambayo naweza sema, wakati ambapo nilikuwa hapa last time niliongea mengi, lakini leo nataka kusend out message kwa wale wasanii ambao wametoka kwa Bahati.
Naam.
Nataka kuwakumbusha wote wawili, Mr. Seed na Bahati, wote ni mandugu zangu mpaka wa leo. Na kitu ambao Wakenya wajui, mimi nilichangia wote wawili kukua EMB. Mimi ndio nilileta Seed EMB na mimi ndio nilileta David Wonder EMB.
Okay.
Watu wengi hawajui.
Okay.
Nakumbuka walikuwa hawapatani na Bahati kabisa, Mr. Seed. Lakini kuna siku ambao nilimuita nyumbani, huo wakati nilikuwa naishi na Bahati. Alafu nikawafungia kwa room moja kama waongeleshani.
Wote. Na
Nakumbuka niliwafungia kwa bedroom ya Bahati.
wote wakaongea ikabidi.
Nikawaambia mtakaa hapo for 1 hour. Nikiwafungulia najua mtakuwa mmeongea. Na hiyo ndio time wakaanza kuongea, na Seed hakuwa anaendelea vizuri kimziki, that is, siwezi ongea mambo mengi kuhusu maisha ya mtu.
Aha.
David Wonder alikuwa sharudi hadi mashambani after amekuwa kwa group imeisha.
So ujumbe wako ni gani kwao?
Kwa hivyo ujumbe wangu ni, sikatai, mimi sijui walikosana kuhusu nini sababu sikuwa, lakini kulingana na ile yenye mimi najua, hauwezi linganisha ubaya wa Bahati na uzuri wake.
Aha. Okay.
Uzuri wake utazidi ubaya. Kwa hivyo waombe tu msamaha, alafu sisi wote tupendane, na sio Seed na David Wonder peke yake. Any gospel artist ambaye ananisikiza, we need to unite, we need to preach love.
Vizuri. All right.
Hatuhitaji beef kwa gospel maze. It's the high time yani to preach love.
Okay.